Kikundi kimoja cha akina mama katika eneo la Majimboni huko kaunti ya Kilifi kinahifadhi mazingira kwa kupanda miti ya kiasili kwenye mashamba yao ili kutumia kutengeneza dawa za kienyeji. Kikundi hicho kimeazimia utunzaji wa mazingira ili kuongeza idadi ya misitu ya kiasili na kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi.
Shughuli ni tele hapa Majimboni, kaunti ya Kilifi. Kikundi hiki kinajishughulisha na utengenezaji wa dawa za kienyeji. Ni miti ambayo hupatikana katika misitu ya kiasili hapa pwani. Hapa wanatengeneza dawa za kila aina kupitia ujuzi waliopokezwa kutoka kwa mababu zao. Dawa hizi wakiafiki zimekuwa na manufaa si haba.
Nimetumia sana hii dawa hii na hii cha urembo, sababu tumbo langu lilikuwa halileti mtoto, nikatumia hii dawa hii na mimi nikaanza kuzaa. Nimezaa watoto 8.
Nikafunzwa kuchimba madawa, kuosha, kusaga, nikafundishwa. Hata sasa na mimi ni mtabibu wa kutengenezea wenzangu madawa.
Ili kuepuka uharibifu wa misitu iliyoko karibu wakati wanapovuna miti, wanachama wa kikundi cha Ufanisi Conservation walianza mradi wa kupanda miti mashambani mwao, kwanza kwa uotaji wa miche aina mbalimbali na baadaye kuistawisha kwenye ardhi hii ya zaidi ya ekari 20.
Tunasema ni lazima tupande miti ndio tukose kwenda kule msituni, na ni kila mmoja, kwa sababu mtu mmoja ama wawili makikosa kwenda msituni so kukosa kuharibiwa. Kwa hivyo sisi tunajitolea kupandia watu.
Hapa sasa ndipo wanavuna mizizi, maganda na matawi ya miti wanayotumia kutengeneza dawa za kienyeji. Juhudi hizi zikiwa ni kukabili uharibifu wa misitu unaosababisha kiangazi kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Wanahimiza upandaji wa miti kwa wingi haswa katika maeneo ya makazi.
Kwa hivyo jambo la kwanza tunasaidia hata mwenye kutaka miti ambaye anaweza kujitolea pahali apande, tunaweza sisi tukampatia zile miti akapanda ili akawacha kuharibu msitu.
Ufanisi wa kikundi cha Ufanisi umekuwa ukipigwa jeki na taasisi ya utafiti wa misitu nchini KEFRI na mashirika ya mazingira yakiwemo WWF na UNDP ili kufanikisha uhifadhi wa mazingira.
Na sisi kama idara ya utafiti tumeshikana na hiyo jamii, tumewasaidia wapate miradi ili waweze kutumia hiyo nafasi kutunza hizi misitu ambazo wanakaa karibu nazo.
Hii miradi lengo lake kubwa ilikuwa ni kusaidia katika kuhifadhi ile misitu ya Makaya, misitu 9 ambayo nimesema imesajiliwa kama turathi za kimataifa, na pia kuenua hali ya kimaisha ya hizi jamii.
Misitu ya kaya imekuwa ikivamiwa na wenyeji kwa shughuli za kibinadamu, na sasa uwepo wa miradi kama hii huenda ukapunguza athari zinazotokana na uvamizi huo. Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen.